Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry, my love. I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu, hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
We. Mimi wewe Suzi, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message? Mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi? Akuwe fully recovered na lazima mtoto again weight ndio tutoke hosi.
So nataka kusema bili ilikuwa 2 point
Ilikuwa 2.1.
2.1. Mzee akalipa 1.1, ikabaki 1 meter.
Mzee nilimwambia iko 1.1, sikumwambia iko 2.2.
Jesus.
Nilimwambia iko 1.1 juu kumwambia iko 2.2 ningempea stress. Diapers kununua.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Suzi, unajua kuna kitu moja inanishangaza. Saa hii tu umetoka kuniaccuse ati nimekuharibia boma yako. Mimi sijakuharibia boma yako, wewe ndo umejiharibia. Na kuniaccuse ati nataka bwanako, imagine you are very wrong. Juu mimi sikuwa nakujua, haukuwa unanijua. Si ni ukweli? Tulipatana na nyinyi kama stranger kwa barabara, na hapo ndo tulijuliana na wewe. Sasa una nini unataka kuniambia after umetoka kudeny kila kitu na evidence iko kwa simu?
Susan, acha nikuulize. Tulikuwa tumefurahia sana utatupea pesa, si ndio?
Eh, vizuri sana.
Mi ni mtu kwa bwanangu, sawa? Na ujue umekosea sana. Before uniexpose kwa bwanangu, kwanza ungeniuliza hizi messages ni za ukweli ama Susan. Unajua ulikuwa unafaa kufanya hivyo. Hukuwa ati ukiona kitu uende direct. Susan, wewe ni mwanamke kama mimi. Uko na mtoto? Susan, uko na mtoto?
Suzi, mi haujabaki nyuma uanze kuni question vitu zenye unajua wewe mwenyewe ni wewe umejiletea.
Hapana, nakuuliza, uko na mtoto? Uko na familia? Uko na bwana? What if ni wewe ulifanyiwa hivyo? What if ni mimi nimekufanyia hivyo kwa bwanako? What if?
Okay, Suzi, mi najaribu kujiweka kwa kiatu yako. Hizo message si zilikuwa kwa simu yako?
Susan,
Is it true? It's a yes or no answer.
We ni mwanamke kama mimi, si ndio?
Na sijakataa, but nimekuuliza swali, je, hizo message zilikuwa kwa simu yako?
Uko na mtoto? Achana kwanza na kazi kwa simu yangu.
Niko na mtoto.
Uko na mtoto? Mtoto wako in case of anything, kuna kitu huwezi mfanyia?
I can do anything for her.
Exactly. So ukuwa ati ukiona vitu kama hizo uende direct kwa bwanangu. Hukuwa unafaa. Ulikuwa kwanza mimi uconsult kwangu ndio sasa umuonyeshe.
Kuconsult nini?
Si uniulize, Sikatai.
Na message ni zako.
Ungeniuliza kwanza. Mimi ndio ungeuliza. Hebu niambie kama ni wewe. Zipatikane, upatikane na message of which nilikuwa hata nisha delete. Hakuna kitu kama hiyo. So wewe umekosea.
So nimekosea ku retrieve message ama makosa yangu ni gani?
Susan, ulikuwa first uniulize mimi. Sasa instead ya uniulize ulienda kuonyesha bwanangu. Hiyo ilifaa? Uko na familia. What if ni umefanyiwa hivyo?
Hata wewe juu uko na familia, mbona ulifanyia bwanako hivyo kutoka nje ya ndoa?
Susan, Susan, hunijui, sikujui, si ndio?
Kweli.
Hunijui, sikujui. Hujui yenye napitia. Hujui asubuhi kaa nilioga. Hujui kaa nimekula anything. Hujui chenye nimepitia.
Umesikia tu mtoto ako hosi, si ndio? Hujui anything, si ndio? So huku unafaa uende kumwambia. Mi ndio ungeuliza. Huku unafaa kuniexpose. Ni vibaya. What if ni nakuuliza tu, what if ni wewe umeexposiwa? Huku unafaa kufanya hivyo.
So ni ukweli hizo message ni zako?
Sisemi ni ukweli.
Okay, swali tu rahisi Suzy.
Susan, Susan,
Message ni zako ama si zako, ama ni simu ilihakiwa?
Susan, nimekuuliza kama uko na mtoto ati ahitaji kitu kutoka kwako, unaweza mfanyia anything? Si unaweza hadi, si unasikia watu wanauza hadi figo? Si unasikia watu wanauza hadi figo? Ukiambiwa uuze viatu mtoto wako asaidike, utafanya aje?
Nauza.
Ukiambiwa ufanye anything mtoto wako ndio asaidike, utafanya aje? Si utafanya kila kitu? Hakuna kitu huwezi fanyia mtoto wako, si ndio? Si ndio? So ulikosea. Sikatai message. Yes, message, acha sasa nikubali messages. Ni mimi tulikuwa tuna chat, but nilikuwa nimezidelete venye bwanangu hata hawezi jua, hata hangejua.
Na mbona ulikuwa unakana? Kitu tu rahisi unaifanya ikuwe big thing.
Susan, surely umeniambia uko na familia, umeniambia uko na mtoto. Wewe unaweza kubali kitu kama hiyo? You have to. Huwezi ukakubali kitu kama hiyo. Unaweza. As long as mi napenda bwanangu, napenda familia yangu, napenda tukikaa maisha mazuri.
Lakini Suzy, acha nikwambie, mi I wish ungeniambia before Suzy, ni ukweli nilitoka nje ya ndoa, lakini jaribu kunitetea.
How?
Sasa wewe unashinda umekataa tu.
Unawezaje kubali makosa? Unawezaje? And yet hiyo si kitu ya kusifiwa. Unawezaje? Huwezi. Huwezi. Huwezi kubali makosa. Yes, nilifanya, but nilifanya na reasons. Sikutaka.
Reason gani Suzy kuabort?
Hey, kai, Susan, Susan,
Reason gani unashika mimba ya huko nje?
Susan, mimi ukiniona hapa chenye nimepitia ni long story, na tena sikujui, hunijui, nikianza kukuexplainia, Susan, please, ulinikosea, but zimepatikana, si ndio? Tusha end up na bwanangu.
Ushapatikana.
Umesaidika na nini? Haujasaidika. Mimi nje nimelose kwangu, si ndio?
Unajua pia amesaidika kujua bibi yake analala nje na watu bila protection.
Kai, mimi nimekuwa mtrue kwake, nimekuwa mtrue kwake,
Lakini si Suzy umetoka Suzy, nikwambie kitu, mimi sitashinda hapa tukiargue na wewe ukinidanganya kama mtoto ati hizo message si ni zako.
sikudanganyi, sikatai, but
Si mtu kubali makosa yeye ni yangu, lakini mbona unaanza kusema ati wewe ndio umefanya tukosane na bwanangu?
mi nimefanya hivi na reason, a very genuine reason.
Reason gani hiyo?
Susan, Susan,
What reason do you have ya kutoka nje ya ndoa na kutoa mimba?
ni long story. Mi nilijifungua kapreterm. Ako kapreterm, Susan, ni long story. Ako kapreterm nilijifungua na 7 months. 7 months ni mtoto nimekuwa in and out hosi. Hey, Susan, mi chenye nimepitia, mi ni first marriage yangu, huyo ni first kid wangu, lakini mi nilifanya hivi ndio mtoto wangu asaidike. Nilifanya hivi ndio mtoto wangu asaidike.
Mtoto atasaidika. Okay, mwenye uliabort asaidike, asikuje kusuffer.
You can't understand. You can't.
Nikuuliza tu swali.
Huwezi understand.
Make me understand then.
Ilikuwa situation of which hakukuwa na otherwise. Sikuwa na otherwise. Ilikuwa situation ya sikuwa na otherwise. I have to.
You had to do what?
Kwani unaongelelea nini? Tunaongelelea kutoa mimba. Ningekeep aje mimba yet si ya bwanangu, yet mtoto wangu ako hosi? Ningefanya aje?
Lakini Suzy, na wewe kwani haujipendi?
Si kujipenda, napenda mtoto wangu more.
Okay, mwenye ulitoa
Mwenye nilitoa
ulimpenda mpaka ukaabort Su?
So nimeabort, kwani ilikuwa ya miezi ngapi? Si ilikuwa ya 2 days.
Situdanganya, kuna mimba ya 2 days. You're lying.
Okay, ni long story, Susan.
Nipe hiyo long story.
Na hope utani understand. 'Cause wewe ni mwanamke kama mimi. Sawa?
Sawa. Mi mtoto wangu amekuwa hosi. Mtoto wangu amekuwa akigonjeka gonjeka. Hagain weight.
Tina ama nani?
Tina hagain weight. Kamekuwa nilikazaa kakiwa preterm. Hakagain weight. Kanagonjeka. After kurecover kidogo, daktari mwenye alikuwa anamwangalia, all of a sudden nikaambiwa amepata jaundice. Kupata jaundice, kuwekwa kwa incubator, mtoto singemfeed. Ana saa hiyo akiwa kwa incubator anawekwa kwa blue light
Anawekwa blue light juu ya jaundice.
ya jaundice
Okay, mtoto alipata jaundice akiwa nursery.
akiwa nursery. Hagain weight akiwa sasa kwa incubator juu simfeed, kaanza kupata infection, kaanza kupata maugonjwa, a very painful situation. Sasa mi mtoto bill inaanza kuwa kubwa, mo tunakaa hosi na kuwa stressed. Ikabidi bwanangu ameuza shamba alikuwa nayo, kuuza shamba akalipa bills, kulipa bill of which bill ilikuwa kubwa. Tulikuwa private hospital, tuko private hospital cause hajatoka. Bill kukua kubwa, mi sikumwambia exact amount
Nani?
bwanangu. Siku yenye alilipa 1.1 sikumwambia exact juu niona nitampea pressure, of which shamba yenye aliuza hiyo 1.1 pesa zote. Amekuwa akachukua loan, amekuwa in a terrible situation kulipa Uber. Susan, ukiona mwanamke akitembea akijiongelesha, si kupenda. Wanawake tunapitia. Mi ukiniona hapa nimepitia mambo mingi, nimepitia mambo mingi,
Mambo gani Yesu?
nimepitia mambo mingi. Mi time yenye nilienda kuangalia bill nilipata kwa 2 point. Hiyo 2 point, sa hiyo mtoto hajarecover, hajatoka hosi. Kuna daktari alikuwa anaangalia mtoto mwenye alikuwa anamtibu, akaniambia mo mnakaa hosi, mo bill inaongezeka, mtoto lazima akuwe fully recovered na lazima mtoto again weight ndio tutoke hosi.
So nataka kusema bili ilikuwa 2 point
Bill ilikuwa 2.1.
2.1. Mzee akalipa 1.1. Ikabaki 1 meter.
Mzee nilimwambia iko 1.1, sikumwambia iko 2.2.
Jesus.
Nilimwambia iko 1.1 juu kumwambia iko 2.2 ningempea stress. Diapers kununua, transport yangu kwenda kurudi, naendanga hosi 3 times in a day. Lazima nikule vizuri juu niende ni pump, mahitaji inakuwa mingi, kitu hatukuwa tumeplan, imekuwa long journey. Sasa mimi Susan, I'm sorry to say so, mi daktari mwenye alikuwa anaangalia mtoto akaniambia tusaidiane, Ndio mtoto wangu atoke hosi. Kuniambia tusaidiane. Kusaidiana kwake, mimi hakuna kitu nilikuwa nimekataa. Hakuna option nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimekubali kila kitu. Anything. Si umeniambia kaa ni wewe hakuna kitu huwezi fanyia mtoto wako. Hadi mimi hakuna kitu nilikuwa nimekataa. Juu ni like nilikuwa nimefika mwisho. Ushaifika mwisho ya kitu? Nilikuwa nimefika mwisho. Sasa daktari akaniambia, akaanza kukua mzuri kwangu. Anaangalia mtoto wangu vizuri. Nikienda hosi, nikienda lunch time, ananiambia enda nipeleke lunch. At least nipate maziwa ya next hours. Tunaenda lunch. Hivyo hivyo. One day ikaenda up, akaniambia ndio nisaidie bili ipungue, ndio bili ipungue. Akaniambia nilale na yeye. Mimi sikuwa na otherwise. I had to. One day tukaenda after kufeed mtoto, akaniambia twende lunch. Tukaenda lunch, nikalala na yeye. Sikuwa na second thought tunaweza pata mimba. Sikuwa nadhani kuna kitu inaweza happen. Sikudhani, hata sikufikiria kaa kuna maugonjwa zinakuanga. Nilikuwa desperate.
So daktari alikwambia ukilala na yeye atakupunguzia bill?
Aliniambia nikilala na yeye hakuna anything tutalipa, maybe less than 20K or less than 50K. Na hiyo watu wa familia wakiitishwa watazichanga. Na nikaona kama ni ungefanya aje, shwari uniambie ukipunguziwa
So let's make me understand. Ulisema bill ilikuwa 2 point
2.1.
2.1 million. Bwanako akalipa 1 point, so akawasevia 1 M.
1. 1M.
Huyu unasema 20,000 ni gani?
After sasa kudischargiwa, daktari alinielezea venye sasa tulio after kuniambia ni have sex na yeye, akaniambia hii bill juu of course hamjatoka hosi, si ndio? Hamjatoka hosi. By the time mnatoka hosi hii 1M itakuwa imeisha. Nikilala na yeye 1M itaisha. Na uniambie kaa ni wewe 1M na ni kitu ya hata haiendi more than 20 minutes. Usavie 1M unaweza fanya aje?
So ulilala naye siku moja na ukashika mimba?
Si siku moja. Huwezi ukaisema ni siku moja. Juu ni few minutes. Ilikuwa few minutes.
Was it a one first time thing mkiwa na yeye na huyo daktari?
Na nani? Sijawahi kuwa na affair na yeye. Sijawahi.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.